Hujambo, hujambo, na leo ni siku muhimu sana kama sisi ni Waswahili. Like, tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani, duniani si Afrika, duniani. Lakini sisi Waafrika nini hatuzingatii, hatutaki lugha hii imarike. Na sisi ndio nini? Na sisi ndio nini tunapaswa kutumia lugha hii ipasavyo. Lakini sisi tunaidhalilisha, tunajipa nini lugha ya Kiingereza kipaumbele cha kwanza, ilhali lugha yetu ya asilia, lugha ya Kiswahili hatuipi nini? Hatuipi hadhi hiyo. Tafadhali tuchangane kuimarisha lugha hii. Waswahili wanasema kichango ni kuchangizana, sio? Kichango ni kuchangizana. Tukifanya kazi pamoja kuimarisha nini lugha hii adhimu, lugha hii ashirafu ya Kiswahili, bila shaka lugha hii itaimarika. Lakini ni nadra sana kuona mwalimu ama mwanafunzi ambaye ana uwezo wa kuongea Kiswahili kwa fusuli na kwa fasaha, wasipokuwa walimu wa Kiswahili. Lakini pia kuna wanafunzi wengine ambao wana nini? Wanajifunza Kiswahili. Kama mimi najifunza Kiswahili. Mimi si Mswahili, sio? Mimi ni Msomali na najua Kiswahili kuliko nani? Sitataja, lakini najua Kiswahili, najua Kiswahili, najua Kiswahili. Najua Kiswahili, Kiswahili changu kiko kizuri, sio? Hata nyinyi mnakifahamu. Lakini tuimarishe lugha ya Kiswahili tafadhali. Mwafrika, Mwafrika, tuimarishe lugha hii yetu ya Kiswahili. Kiswahili kinalipa. Kiswahili kinalipa. Kama Kiswahili, kama una nini, una shaka hilo, nenda uone nani? Wallah bin Wallah, Wallah bin Wallah, Wallah bin Wallah. Kiswahili kinalipa ikiwa unajifunza sana. Ukijifunza sana Kiswahili, Kiswahili kitakulipa bro. Sasa nakusihi, leo ni siku ya kuadhimisha Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe wala sikifukuzwe. Natumaini mtayazingatia niliyoambia, mtayatia maanani. Na kufikia hapo sina la ziada wala mazdadi, ila kuwatakia Waswahili wenzangu mchana mwema kokote kokote waliko hapa duniani. Asanteni.